Hello na karibuni kwenye somo la leo la efundisha.com. Leo tutaangalia jinsi ya kuinstall WordPress kwenye kompyuta yako. Yaani hii ni local installation. Kwa hiyo hauhitaji kupata web host, hauhitaji server kwenye internet, lakini hii itakuwa kwenye kompyuta yako tu. Kwa hiyo ni mara nyingi inafanya kwa ajili ya development. Kwa hiyo unatengeneza kwanza blog WordPress yako kama unaitumia kama blog au kama CMS, unatengeneza kwanza kwenye kompyuta yako, unahakikisha kile kitu kipo kama unavyokitaka, alafu unaihamisha sasa kutoka kwenye kompyuta yako unaiweka kwenye web host ili watu wengine waweze kuiona. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachohitaji ni kuwa na LAMP stack. LAMP ni Google LAMP. Ni kifupi kwa Linux, Apache, MySQL na hizi PHP, Perl au Python. Kwa hiyo sisi tutatumia Linux, hatutatumia Linux actually kwa vile tuko Windows, lakini tutatumia web server ya Apache, tutatumia MySQL na PHP. Hivyo ndio vitu ambavyo WordPress inahitaji ili iweze kufanya kazi, kwa sababu WordPress imeandikwa kwa ajili ya MySQL na PHP. Okay, kwa hiyo njia rahisi ya kuinstall hivi vitu vinavyohitajika kwenye Windows ni kutumia XAMPP. XAMPP imechukua Apache, MySQL na PHP afu imeviweka kwenye package moja, kwa sababu hizi ni program tofauti. Kwa hiyo kwa kawaida ingebidi uchukue kitu kimoja kimoja uanze kuinstall afu uanze kuconfigure ili vianze kufanya kazi kwa pamoja, lakini hii inaviweka vyote kwenye package moja na unaweza tu kuinstall kama program ya kawaida afu moja kwa moja, hamna haja kuconfigure vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo utaenda kwenye website yao apachefriends.org, apachefriends.org. Hii link tutaweka kwenye website yetu, sio na wasiwasi. Utaenda kwenye XAMPP for Windows, click na utatafuta sehemu ya download. Kwa hiyo kama hapa download XAMPP for Windows, nitachukua hii installer, unaweza kuchukua zip au installer itatufaa, na itaanza kudownload. Hii ni open source. Save. Nimemaliza kudownload, nataka kuinstall, nita right click open. Vile vile unaweza kaenda kwenye folder ulipoisave ukai double click ukaianza, ni yale yale. Okay, run, select English. Na hapa ni kama kwa hiyo utaona hapa kwa ina install kwenye C, kwenye folder ya XAMPP. Hiyo ni muhimu kidogo kukumbuka, lakini ujue tu kwenye C drive moja kwa moja. Hapo nitaacha kila kitu kama kilivyo na itaendelea kuinstall. Okay, tumemaliza, finish. Unataka kustart control panel yake, mimi nita click yes. Na utaona hii ndio control panel ya XAMPP. Utaona hapo kuna Apache, MySQL, kuna vitu vingine actually FileZilla na Mercury. Hivi sisi hatuhitaji kuvitumia. Kwa hiyo mimi nataka Apache start na MySQL. Hapa inabidi uiruhusu itumie network yako, unairuhusu kwenye firewall. Kwa hiyo kama uko Windows XP unaweza kupata kitu kama hichi, unblock na MySQL start, na inayo unblock. Haya, kwa hiyo sasa hivi usha install kila kitu unachohitaji kurun WordPress au site yoyote ya PHP inayotumia PHP, Apache na MySQL. Kwa hiyo hapo utaona kuna button ya admin, click kwenye Apache kuna admin, uta click hapo itafunguka kwenye browser. Kwa hiyo hii ni website inayo run kwenye server yangu niliyo install sasa hivi. Ukiangalia address yako hapa utaona kuwa hii sio address ya internet, ni localhost ambayo ndio wewe mwenyewe kompyuta yako, na iko kwenye path hapo. Kwa hiyo click English, na hii ndio control panel ya Apache kwa XAMPP. Pia hii inakuja installation inakuja na vifaa fulani, kwa mfano na PHP MyAdmin. Hii PHP MyAdmin inakuruhusu kutengeneza na kucontrol database za MySQL. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza database mpya utakuja hapa, unaweza kuandika hapa jina la database yako na kutengeneza, yani inakupa graphical user interface ya MySQL, kwa sababu MySQL kwa kawaida inabidi utumie command line, inabidi utype kama unataka ku create database inabidi utype commands create database la la la. Kwa hiyo badala yake kwa kuwa inakuwa rahisi zaidi kutumia hii GUI. Okay. Sasa twende tukai download WordPress. Kosea spelling. Unachotafuta ni wordpress.org, sio .com, .org. Uta click. Utaona hapa kuna button moja kwa moja download WordPress. Version yako inaweza kuwa tofauti kutegemea na unapoiangalia hii video. Download WordPress, save file, download zip file. Naona ishamaliza. Nitaenda kwenye folder ilipo save. Tunaona hii ni zip file. Inabidi we extract. Kwa hiyo extract all. Ita extract hapo hapo ilipo. Itabadilisha labda jina la hii folder isiyo na hizi tatu nukta, inataka iwe WordPress peke yake, na ita extract. Tubonyeza finish. Tunaona kwa hizi file sasa zimekuwa extracted kutoka hii folder WordPress, na ndani yake kuna WordPress nyingine, na hii ndio WordPress. Kwa hiyo nataka kufanya ni kucopy ile folder ya WordPress ya ndani kabisa. Kwa hiyo unaona yenye hizi file. Kwa hiyo nitacopy hii WordPress, nitaicopy, alafu nitaenda kule tulipo install XAMPP. Kama unakumbuka ilikuwa install kwenye C, show kwenye XAMPP hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta kuna folders. Kwa hiyo ninachotaka hii ni htdocs. Nita right click hapa alafu nitaipaste ile folder yangu ya WordPress. Kwa hiyo ni folder ya WordPress tumehamisha huko. Na kufungua utaona ndani yake ziko these files. Kumbuka isiyo WordPress alafu ndani yake kawa WordPress tena, alafu ndio iwe hizi iwe ile WordPress ya ndani. Okay, sasa tukirudi kwenye browser yetu na tukarudi kwenye, labda tufungue control panel, tuka click admin tena. Hapa kwenye address bar yetu tunafuta hii XAMPP, alafu tunaandika WordPress ambayo ndio ile folder tuliyoicopy kwenye C. Niweza enter, utaona kwa hii ni WordPress na hii ndio installation ya WordPress. Kwa hiyo inaniambia hamna configuration file, create configuration file. Okay, hapa kuna maelezo mengi unaweza kuangalia mwenyewe. Let's go. Kwanza database name. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza database kwa ajili ya WordPress ambayo utaitumia. Kwa hiyo tukienda kwenye control panel yetu, tukaenda admin ya Apache, Alafu tukaenda PHP MyAdmin, inabidi tutengeneze database kwa ajili ya WordPress. Kwa hiyo umeona hapa wameweka jina WordPress, unaweza kubadilisha. Mimi nitatumia jina hilo hilo. Tengeneza database ya WordPress, create new database, create database WordPress created. Kwenye username ni username ya MySQL installation yako. Kwa hiyo rudi nyumbani hapa, afu kienda kwenye privileges utakuta kuna huyu user anaitwa root, na huyu ni default user ambayo alitengenezwa wakati umeinstall XAMPP, na utaona hapo kwenye password hana password huyu user, kwa hiyo hamna haja kuweka password. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya development tu kwenye kompyuta yako. Wakati uko tayari kuihamisha website yako kuipeleka kwenye internet, ni lazima ubadilishe hivi vitu, kwa sababu kama unavyojua kutoweka password hii ni hatari kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaandika username ni root, password hatuna, na database host ndio localhost, ndio hii mashine yetu, na table prefix unaweza kaiacha kama ilivyo. Okay, unaona hapa iko tayari kufanya installation, run the install. Sasa unakuuliza kuhusu site yako. Kwa hiyo title ya site yetu unataka uite nini? Tovuti yangu. Username unataka utumie nini? Nitaita Roman. Password yako nitaweka password simple tu kwa vile hii ni local install. Ukihamisha kwenye internet ya kweli usiweke hiyo password hata siku moja. Oops. Okay. Email yako kama unataka site yako iweze kuonekana kwenye Google, iache hiyo tiki hapo, na karibia kila mtu anataka hiyo. Install WordPress. Okay, kwa hiyo nasema WordPress has been installed. Tena inakutania kidogo. Okay, kwa hiyo uko tayari. Kwa hiyo login, andika username yako na password yetu. Unaweza kuweka remember me kama unataka kuandika password kila saa. Login. Huyu bwana, never remember password. Okay, kwa hiyo hii ni WordPress. Tumeingia kwenye website yetu, na kama unataka hapa tuko kwenye backend ya WordPress, kwa hiyo kule ambapo unaweza kutengeneza articles na vitu kama hivyo. Unataka kuona front end inaonekana vipi, yani mtu akitembelea site yako utaona hapa kuna tovuti yangu. Kwa hiyo unaweza kufungua hiyo, na hii ndio website yetu, tovuti yangu. Sasa tujaribu tu kupost, kufanya bandiko jipya kwenye blog yetu. Mara nyingi WordPress inatumika kama blog, lakini siku hizi imekuwa zaidi ni full CMS, sio kwa ajili ya blogs tu. Kwa hiyo posts hapa ndio bandiko jipya, add new. Karibuni kwenye blogu yangu. Hii ni andiko langu kwanza. Okay, kwa hiyo hii ndio post. Unaweza kuweka tags hapa, Roman ifundisha. Unaweza ukatengeneza categories. Kwa hiyo kama unataka kuziweka blog zako katika makundi fulani, labda ila elimu, ila starehe, unaweza ukachomeka picha, add pictures, ambayo itakuruhusu kubrowse hard drive yako na kuchagua picha. Kwa hiyo kwa mfano kuna picha hii nataka niiweke humo, upload. Nime upload picha kwenye ndani ya server yangu, ndani ya blog yangu. Pia unaweza ukachukua picha kutoka kwenye Website kutoka kwenye URL. Kwa hiyo mimi nitachagua medium size hapa, insert. Tunaona picha imeingia kwenye blog yetu. Unaweza kuisogeza namna hiyo, unaweza kubadilisha maandishi na vitu kama hivyo. Unaweza ka save kama draft. Draft maana yake haitatokea kwenye website. Tunaona niki refresh website yetu, utaona bado hamna post, ni post ile ile iliyokuwepo zamani. Kwa hiyo sasa ukitaka kuwa ukiwa tayari ni publish. Nikipublish sasa, nikirefresh website yetu, utaona hii bandiko limetokea kwenye blog yangu. Karibu kwenye blog yangu, na hii ndo bandiko letu la kwanza. Labda baadhi ya vitu utakavyotaka kufanya kwenye blog yako, kwanza ni kubadilisha muonekano, na hii inafanywa kwa kubadilisha theme ya website yako. Kwa hiyo theme ni ule muonekano wa website, na unaweza kubadilisha kiurahisi. Utaenda kwenye appearance hapa, na utaona kuna themes ambazo unaweza kutumia. Hizi ni za bure na watu wanachangia, kwa sababu hii ni open source software. Watu wanachangia kwenye wordpress.org, watu wanaweka theme zao, unaweza kutumia. Kwa hiyo utaenda kwenye install themes, alafu hapo utaona kwenye featured au newest au recently updated, au unaweza ka search kama unaijua theme unayotaka. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye featured, hizi ndio zinazotesa kwa sasa hivi. Utaona hizi theme zote. Kwa mfano hii nimeipenda hii. Unaweza ka preview, kumaliza preview itakuonyesha jinsi site yako itakavyoonekana ukiweka theme hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni nzuri sana hii. Nifunge. Alafu sasa ukitaka kuitumia unabonyeza tu install, install now. WordPress yenyewe itaichukua theme kutoka kwenye website, itainstall kwenye server yako. Alafu sasa ukisha install, kumaliza successfully installed, inabidi activate ndio iwe theme inayotumika, kwa sababu unaweza kainstall theme nyingi alafu kachagua moja ambayo itakuwa inatumika. Kwa hiyo activate, nimeactivate, new theme activated. Sasa itakuwa website yangu ina muonekano huu. Kwa hiyo ikirudi kwenye tovuti yetu alafu tuka refresh, utaona website yote imebadilika na sasa inatumia theme hii mpya. Pia sio tu za bure, kama una website ambayo ni professional kidogo, unaweza kununua hizi theme. ThemeForest ni website moja ambayo, oops, ThemeForest website moja ambayo wanauza themes, wana themes nyingi na nzuri sana. Kwa hiyo utaona dola 35, dola, kwa hiyo bei iko kwenye 35 hadi 50 labda. Kwa hiyo kama hii ni professional site na au labda una wateja, unaweza ukalipia ili iwe na muonekano mzuri zaidi, kama haujaona theme ya bure ambayo umeipenda. Okay, kitu kingine ambacho watu wanapenda sana WordPress kuitumia kwa sababu ya plugins. Plugins zinaongeza uwezo wa WordPress. Kwa hiyo WordPress yenyewe ilivyo ndio kama hivi, lakini kuna vitu haiwezi kufanya. Kwa hiyo plugins kama zinajiongeza juu ya WordPress alafu zinaleta uwezo mwingine. Kwa hiyo utaona hapa hizi ndio plugins zilizo installed sasa hivi. Mimi nataka ni install plugins zingine, add new. Na sasa inategemea na website yako unataka ifanye nini. Kwa hiyo kwa mfano nataka website yangu iweze kuonyesha zile buttons za Twitter na za Facebook, zile za like. Unajua una click like, website yako inapanda chati zaidi. Kwa hiyo nita search, una search unachotaka, search Facebook.
Sasa hapa utaona plugin zote ambazo zinahusiana na Facebook kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni kutafuta unahitaji ipi. Kwa hiyo mimi kama nataka ile like, naona Facebook like button plugin. Kwa hiyo naweza kama nataka kuinstall hii plugin, tunaweza install now. Are you sure? Okay. Tena WordPress inaenda inanyonya kila kitu, ina install kwenye server yako. Na ukitaka kuitumia inabidi activate. Nakwambia plugin iko activated, na ukiona sasa imeongezeka hii Facebook button plugin kwenye plugin zetu. Mara nyingi inabidi ufanye settings fulani kwenye plugin. Kwa hiyo ukienda kwenye settings hapa, kwa hiyo inakwambia ujaze ile jina email yako ile unayo login nayo kwenye Facebook, utajaza hapa. Sasa yani kuna options, display option. Kwa hiyo hii ndio button itakayokuwa inaonekana. Sehemu gani nataka hii button itokee, kabla ya bandiko, baada ya bandiko, kabla na baada, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimaliza uta save changes, alafu vitu vitakuwa vinatokea kwenye blog yako kutokana na hizo plugins. Okay, asanteni. Nadhani hapo kwa leo tufikie mwisho. Kumbuka enda tovuti yetu efundisha.com kwa maswali, majibu, mapendekezo yote nakaribisha. Asanteni sana.